Tuliko katika hali ya hatari na lazima tutasema haya maneno. Mimi nimesikia wengine wanatuambia ati kama uko na mashindano na wao uwangojee tufike 2027. Lakini yule anatuambia hivyo, yeye hatupi nafasi sisi kufika 2027. Anakaa akipiga vijana wetu risasi kila siku. Ule kijana ambaye alichukuliwa Homa Bay anaitwa Albert akauawa na polisi. Yeye atakutana na wewe 2027 wapi na umemweka kwa mchanga? Sasa nataka tusikizane kitu moja. Nataka nimwambie William Ruto, kama sisi hatufiki 2027, hata wewe hufiki. Tusipofika haufiki. Nataka mseme asikie. Tusipofika haufiki. Kwa sababu inawezekanaje wewe unatuambia tukungojee huko na unatupiga risasi? Juzi rais mzima anasimama anaambia polisi ati ukiona mtu anaandamana wewe piga yeye risasi ya mguu. Mimi kama kiongozi pale Nairobi nimeenda Kenyatta wakati baada ya maandamano kuona watu ambao wamepigwa risasi kwa mguu. It is not something you want to wish on anybody. It is not something you want to wish even on your worst enemy. How can a national leader asimame aambie polisi wafanye kitu kama hiyo? Na hawa ni polisi ambao wanapiga hata watoto wadogo bunduki wakiwa ndani ya nyumba. Sasa unaambia mtu apige, mtu anapiga watu risasi ndani ya nyumba, ataona mguu wapi? Si atapiga tu vile anapiganga. Sasa tunataka kukemea rais, tukuambie boss, masaa yako imekwisha, kwa sababu wewe umeshindwa kudhibiti taifa la Kenya, kazi yako ni kutuua. Namba 2, wale wandani wake wa karibu wanaiba iko Kenya. Kenya ni nchi inatawaliwa na katiba. Wewe kusema wapige watu risasi mguu, it is unconstitutional. Wewe uko na watoto, utasikiaje mtoto wako akipigwa risasi? Wakisema mtoto wako apige risasi ya mguu, utasikia namna gani? Mheshimiwa Rais, wacha kuua watoto wetu. Serikali iache kuua watoto wetu. Tumezika watoto ya kutosha. Waelewana? Mwisho IEBC, tunaangalia sasa IEBC. Tuko na by elections zinakuja. Tunataka kuona hii IEBC ifanye kazi ya kikatiba ile ambayo ilipewa na wananchi. Weka Kabuchai mulema ne Majimbo. Bamai mulema ne Majimbo. Enye mamayano mulema ne Majimbo. Bama bali mulema ne Majimbo. Suda, suda, suda. Asanteni sana na Mungu ambariki Majimbo.
Bamai, wale wako nyuma, nawaomba sasa tunyamaze. Hii ni ujumbe muhimu sana.
Mulembe swa. Mukhambo wekhumukhono Yesu. Mufume murwe. Mpaka khwele khaleche ita. Mimi sina shida na mtu yeyote. Bora nikuwe na maombi na wananchi wakuwe nyuma yangu. Nyinyi mkikuwa nyuma yangu, wale wa kunitafuta usiku na mchana, wale maherode watashindwa, hawatashindwa, watakwenda, hawatakwenda. Waoneshe kwa mkono kwamba watu wa Kabuchai muko na mimi, wale wa kiburi wajue, wasikie, waone kila mahali. Huyu Majimbo Kalasinga, huyu mjomba yenu ni mtoto ya my sister. Mimi ndiyo mjomba yake. Nikikuwa hapa niko kwa kijana ya my sister. Hata kuna wakati nimekuja hapa Chwele tukifanya campaign kama niko ya mrengo ingine, alafu ulimi ikateleza, nikasema mpigia kura Majimbo Kalasinga. Huyo Majimbo Kalasinga anatosha ama hatoshi? Aende miaka 20 asiende? Wewe Majimbo, hii kiti ya Kabuchai usikae miaka mingi, kaa tu miaka 20 alafu kwenda utafute kazi nyingine ya kufanya. Siko namna hiyo? Ako sawa, hayuko sawa? Ukiona wale ambao wanatutafuta, wale ambao wako na kiburi, wale ambao wanafikiria wako na pesa ya kutuhangaisha sisi, au na wale Mafarisayo Wayahudi ambao walipeleka Yesu msalabani, hakuna tofauti. But I want to tell them they will try, they will attempt, they will execute, but they will not succeed. Tuendelee tusiendelee? Wale wa kuitisha hii safari ya kuwa gavana ya Bungoma niwache ama niendelee? Wale wa kusema niendelee kwa mkono nione, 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 nione. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante hoja kutoka 1963. Wakati kura inaisha, wanasema wamesimama kura. Wakati kura inafika, wenzao kina Raila Odinga, kina Wanaanza kutafuta mtu wa kusupport. Niliona kiongozi mwingine jana hapa akiwa Trans Nzoia akasema ati yeye amekuwa kiongozi kutoka 1992 mpaka saa hii miaka inaenda 40 kutoka 1992, wewe hujawapeleka watu wako ukawafikisha Canaan. Kama ni brand omu ndio kahunya, hakuna mahali utapeleka watu tena. Sisi mahali imefika, mnatuambia tupige kura viongozi fulani. Mlituambia tupige Mheshimiwa Ruto kura wakati wa maendeleo. Sasa Bungoma barabara zetu zote zimekwama. Wakati wa maendeleo, maendeleo inaenda Central, maendeleo inaenda Rift Valley, na hivi juzi sasa maendeleo inaenda Kisumu. Wameshindwa kupigania watu wetu. Watu wa Kabuchai tunamuomba, wale wamekuwa mbele wameshindwa. Saa hii tuko na viongozi hapa, tuko na kijana yetu Edwin Sifuna. Huyu Edwin Sifuna ni mwanaume. Edwin Sifuna atosha na masa atosha? Edwin anatosha, atoshi? Na kwa maneno ya kura, huyu Edwin ndiye alikuwa namba 3 kwa kura ya Kenya. Baada ya Ruto, Rais Ruto, Raila Odinga, yule mwingine alipata kura mingi sana ni Edwin Sifuna. Anatosha ama hatoshi? Sisi tunamuomba kibali, nyinyi watu wa Luhya mtukubalie tupeane alternative leadership, tukiwa na kina Sifuna, tukiwa na Majimbo Kalasinga, tukiwa na Caleb Amisi, tukiwa na kina Osotsi, mukhufukilile khuchenjekho lirango khukhakekho serikali ino khubone khukhola khuriena. Hapo tunakubaliana? Wewe Mheshimiwa Rais, pesa ya diaper hii Wamboka ametoa shilingi 5,000 ya diaper ya mtoto. Mwingine pale Hamisi, pesa ya diaper. Asante sana, shilingi 5,000. Asante. Mwingine mama women rep, mama Grace, asante sana, 5,000 ya wewe mama, asante sana ya mtoto Edwin Sifuna. Asante sana mama, 500 shillings ya mtoto Edwin Sifuna. Haya, baba ya mtoto sasa, si ndio? Baba ya mtoto, si ndio? Baba ya nani? Baba ya mtoto mwenyewe, wacha niangalie hapa ni pesa iko ngapi. Baba wewe, shilingi 20,000 ya huyo mtoto tumetoa. Asante sana. Mungu awabariki. Tuwekee mziki DJ, Mheshimiwa Majimbo.
Edwin Sifuna, wakati wewe na mimi na Wamboka na wengine tulienda tukasema Nzoia isiuzwe, na wakaiuza. Ile siku yenyewe yenye Nzoia iliuzwa, sukari muhindi alipandisha kutoka 140 mpaka 200 shillings kwa kilo. Angalia watu wetu vile wanaumia, kwa sababu muhindi alichukua banywelange peki 20 elabakusha 45. Ushaburi, ushaburi, bandu base mulembe kayo ndiye lima lili sinanga Sifuna enye musayese. Nyimbo zote wakaomba mpaka roho ilishuka, na wakati roho ilishuka ndio nikatoka kuja kukutana na wewe, na Mungu amekuwezesha umefika salama. Our chief guest of honor is Mheshimiwa Edwin Sifuna, Senator wa Nairobi. Machine. Niwaombe tu musonge kidogo, si kwa ubaya, lakini for purposes ya kufanya nini? President wa Kenya, labda ile siku uliamka au kukaa karibu sana na watu wakikwambia jambo kwamba huwezi ruhusu polisi eti apate nafasi ya kuchapa watu miguu marisasi. Wewe kama rais, sisi tumesema hiyo ulisema.
Urudi katika TV ya Kenya. You apologize to Kenyans. Kwa sababu ukiruhusu askari wapige kila mtu miguu, hospitali zitakuwa wapi za kuweka hao watu wote hao? Namba 2, bunduki. Bunduki ya kupiga watu. Ukitaka kupima ulenge mguu, mpaka polisi asimame, afurute mtu akuje kwa X, ndiye apige mguu. Na kama watu wanakimbia mbio, how can you assure askari apime na wako wanakimbia mbio? Watapiga vichwa na waue watu. Hiyo maneno uliongea ni mbaya. You must apologize to Kenyans. Kwa sababu mimi nataka kumalizia. Wacha niite kwanza familia.
Onesha kidonda, wanasema mambo ambayo haistahili viongozi kusema. Unaona mbunge kama Nelson Koech anasimama anasema we piga risasi vile itakuwa ikue. Na mimi najiuliza, kuna mashirika hii Kenya kama NCIC, kazi yao ni kuita viongozi kama Sifuna kutuharass huko ati tumesema mambo mbaya. Sijaona wakiita watu wa UDA na marafiki wa Ruto waende wakajibu mambo ambayo yanasemwa pale. Kitu kingine, wewe unatuambia tungoje 2027 na marafiki zako wanatuambia mnapanga kuiba 2027. Saa hii tuko na IEBC. Mimi kama wakili najua sheria iruhusu mtu kuhujumu matokeo ya uchaguzi kama mtu ametangaza wazi kwamba anataka kuiba kura. Hawa jamaa Ethekon na ndugu zake wengine wameingia IEBC juzi. Waite hawa wabunge ambao wanasema wataiba kura kwa ajili ya William Ruto waweze kujibu haya maneno, kwa sababu sisi tunangojea ile siku ambayo tutapewa kura. Haki ya Mungu, haki ya Mungu, by saa 2 Ruto atakuwa ameenda nyumbani, atakuwa ameenda nyumbani. Kwa hivyo mtu ambaye anatishia kuhujumu haki ya wananchi kuchagua viongozi waitwe waweze kujibu haya mashtaka. Jambo la mwisho, wewe.